Bwana, picha yetu sehemu ya tatu ndo inaanza kama hivi. Kumbe wazazi wake walishamwambia kwamba kuna wageni wawili watakuja ambao wanataka kuja kufunga ndoa hapa, na huyu msichana mwingine ambaye mtoto wa mjomba alikuwa anamuelezea mwenzake, bwana, leo kuna wageni wawili watakuja, na kweli walikuja paka hapa. Sasa wageni baada ya kufika akaambia, bwana, tukaribishe na chai. Wageni wakakataa hata chai. Hapa ndipo akaja kumwita yule dada yake akamwambia, basi vaa vizuri, hebu twende basi, hata jitande. Lakini baada ya kufika hapa ndio huyu msichana unayemuona hapa, huyu mwenye koti jeusi ndo mpenzi wake, huyu mwenye nguo nyeupe, huyu mwenye nguo nyekundu ndo alikuwa tayari ameshaandaliwa, huyu mwingine hapa tunayemuona sasa. Huyu mwenye nguo nyeupe hapa ndio anamwambia, afadhali ulivyokuja bwana, huyu ni dada yangu, huyu ndio msichana ambaye niliokuambia mzuri sana, ambaye mtaweza kwendana naye. Sasa hapa wakawa kama vile tayari washapangana na huyu mwenzake anakuja kutaka kuja kutoa mahali, lakini muda mfupi tu wanaondoka, wanasema kwamba bwana, sisi tunaondoka hapa tulipo. Hata mazungumzo hata hawajazungumza vizuri, sijui ni kitu gani ambacho hawa jamaa wanacho, lakini tutaielewa siri hapa ambaye inaendelea hapa. Kipindi huyu msichana amekuja kukaa hapa, akawa na furaha sana kwamba mpenzi wake amekuja kumtembelea na dada yake huenda atapata mchumba. Mara ghafla hapa alipokaa ndipo alipokaa mpenzi wa huyu dada yake ambaye walikuja kama vile kutaka kuchumbia. Ndipo hii simu inaita na akamwambia dada yake, bwana, chukua hii simu mpelekee yule ni mpenzi wako bwana, ndio aliosahau simu hapa. Kipindi huyu dada anatoka hapa nje, anasikia sauti ya wale wanaume wawili wakizungumza, kumbe hapa umenileta mwanamke si mwanamke, mwanamke si chochote, wanawake hawana heshima, wanawake wabaya tu. Hawa wanawake gani? Huyu mwenzake anamwambia bwana, usijali, hii ni nyumba ambayo sisi tunataka kama vile kuwatumia ili tupate kulisi. Unajua wazazi wake sisi tunataka tuwafilisi. Kumbe huyu jamaa ambaye anaishi humu ndani kwa jina lake lingine alikuwa anaitwa Lefty, akawa anayasikia yale mazungumzo, na hapa huyu msichana anaondoka kwa aibu ambaye aliyoikuta. Lengo lake kuja kuleta hapa simu kwa huyu ambaye inasemekana ndo angetaka kutoa mahali hapa, lakini mjamaa baada ya kuangalia akaona ngoja achane naye. Sasa hapa aliporudi ndani akamwambia, bwana, wewe umenituma niende kupeleka simu kwa yule mpenzi wangu ambaye ulioniletea, lakini hapa anakuja kusema kwamba mimi sina maana na sisi humu ndani wote hatuko sawa, au hatujajilemba vizuri. Dadangu, si ungeniambia nijilembe vizuri, huenda angefurahi. Anasema hapana, hao walikuja lengo lao kututumia. Msichana hapa anaamua kulia, kumbe hawa watupendi na hawana mapenzi kweli. Huenda dada, bwana wewe dada, huenda unaleta fitina zako kwamba huyu mtu mimi anikatae, lakini najua kabisa kwamba yeye mimi ananipenda. Mimi ananipenda kabisa huyu mpenzi wangu. Inasikitisha sana kama unaleta ujumbe alafu huyu mwenzako hakubali. Hii inasikitisha sana sana, lakini mdogo mtu anaendelea kusema kwamba mbona yule mimi alikuwa ananipenda, bora tu niame humu ndani niende nikamfuate ukoko, aiza mimi nijiue. Lakini dada hapa anamsisitiza kwamba usijali dadangu, usijali mdogo wangu, utapata mpenzi mwingine tu ambaye ataikupenda zaidi, lakini nakuahidi kabisa na kupromise kabisa kwamba yeye atakupenda tu, nitafanya kila jitihada ili tu akupende. Dada bwana anajitoa kimasomaso, si unajua huyu wazazi wake wote wawili wameshafariki, kwa hiyo huyu anaishi naye hapa ni mtoto wa mjomba mtu, basi naye anaamua kumkumbatia na kusema bwana, hakuna tatizo. Leo sasa huyu msichana akaamua kutoka nyumbani kuja kazini kwake huku maktaba. Bahati mbaya ama nzuri, ndio anakutana na ile kitabu kile ambacho cha yule msichana ambaye anacheza huko kwenye madangulo na anacheza uchi ama anajiuza. Na ukumbuke huyu msichana ni mpenzi wake anaishi kule kwao huyu dada, yani ni yule mjamaa ambaye anapenda sana kukaa na paka ama kuishi na paka. Hapa anampigia simu ndugu yake ambaye yuko nyumbani na anamuuliza, je, umemwona huyu kaka ambaye anaishi humo ndani? Manake nimepata skendo hapa ama nimepata issue kitabu kidogo, kidaftari kidogo ambacho kinamuelezea mpenzi yake na shughuli jinsi anavyojiuza. Kumbe ni mashughuli sana kwa kujiuza. Anakaitikia okay, basi sawa. Hapa kila akipiga dili hili anaona hapana, akaamua kurudi nyumbani mapema. Kipindi anasomasoma hapa kwa lengo la kumsubiri yule mjamaa, na kweli mchizi amefika, akamchukua paka wake akamweka kwenye bega lake, na huku akiwa na pombe, akaamua kuingia ndani. Sasa bwana huyu dada hapa kila anapolala anaona hapana, hichi kitabu kama vile nimpelekee tu yule mchizi eh.
Labda nimpelekee, yani usingizi hauji kabisa, si unajua umbea jinsi ulivyo. Lakini kipindi anajiandaa kutoka, ndipo hapa anapomkuta mdogo wake anaendelea kumpigia simu yule mjamaa ambaye aliyokuwepo amekuja pale na kuwakashifu. Hapa ndio anamwambia ondoka, sitaki hata nikuone, wewe ndio umesababisha penzi langu likakatika na yule jamaa, umekuja kuniletea maneno ya uongo. Ona sasa paka simu haipokei. Kumbe wakasema kwamba sisi ndo tumeuibia. Basi huyu dada akazunguka zunguka akaja kumkuta mdogo wake amepata usingizi pamoja na hasira zile, akamwandaa kumweka vizuri hapa. Akachukua hichi kitabu akaona bora ampelekee yule jamaa ili kumuuliza maswali ambayo yeye ameona ni bora aende akamuulize. Jamani, acha bwana. Dada huyu ni mstaarabu na unajua kabisa amelelewa katika makuzi ya kidini humu ndani. Hii nyumba bwana, watu wote waliokuwepo humu ndani wanafanya ibada isipokuwa yule mjamaa tu aliopanga, yeye ndo tabia zake za kishenzi shenzi, ambaye yani anakunywa sijui ana kitu gani. Na ukumbuke hapa yule mjamaa au yule tajiri anatueleza stori ambayo imepita mwaka 1994. Hapa huyu msichana ndo anakuja kubonyeza kengele ili mjamaa atoke ili amuulize maswali ambaye aliyokusudia kwenda kumuuliza. Na kweli mjamaa alikopo bado hajalala, akamfungulia mlango na akamwambia, bwana, hakuna mtu yeyote aliyokuona. Anasema hakuna mtu yeyote alikuona. Hey, baada ya kufungua mlango mjamaa ndo akagongana naye hapa, na mjamaa huyu demu akaona mwili wa mchizi jinsi ulivyo, ulivyopasuka pasuka, ulivyojiumba, akavutiwa nao. Sasa hapa anamwambia, mbona mimi nimekuja kwako nataka nikuulize kitu, lakini kama unijali hivi kuna kitu nataka nikuulize wewe, kuna kitu nataka nikuulize, hebu acha kwanza kufanya mazoezi unisikilize. Mjamaa anasema wewe si uongee, wewe ongea, mimi nakusikiliza. Mjamaa akawa anapiga pishapu hapa, wewe ongea, mimi nataka nikuulize. Sawa, acha nikuulize, huyu mpenzi wako unaishi naye humu ndani anafanya shughuli gani? Mbona ana sifa mbaya paka kama vile kuna watu wanamtafuta wanataka kumuua ama ana shughuli zingine ambazo yeye anataka kwenda kufanya. Bwana, gemu yetu ndio inaishia kama hapa. Mimi wananiita Momo TZ, usikose sehemu ya nne. Hii ni sehemu ya tatu ndio inaisha kama hivi, au sio bwana? Saluti sana kwa wanangu wote ambao wao wananisapoti mimi. Jamani, ukimwi unaua na ukimwi upo. Tuko pamoja sana ndugu zangu, ila ukiwahi tiba basi unaweza ukaishi miaka mirefu sana. Saluti sana kwa wewe ambaye uliokuwa unanisikiliza. Mimi wananiita Momo TZ hapa.